Nakuhitaji mama, naona sasa wanao dunia yatutenga mama. Kalale mali pema mama, kalale mali pema, kalale mali pema, wanao tunakuombea mama.
Ngoja.
Wenzetu, kulikoni?
Nishachoka mama. Na maisha mimi yamenishinda, sijui maana hata sielewi. Yaani sielewi. Nimetoka nyumbani huko nakuja huku kujifariji, lakini yote ndio yale yale.
Yamezuka mengine.
Itakuwa lipi lingine zaidi ya kaka amekuja hapa anafoka balaa. Sasa sijui kakutana na Bakamila huko, sijui kampanga nini.
Huyo kaka yako ndo anataka kuumiza kichwa.
Kaja hapa ananiambia, oh, kama hujapata talaka sijui urudi huko huko ulipoenda. Hapa ukai sasa tukutambue kama hujapewa talaka.
We mbwa, we mbwa. Ngoja nije. Ehe. Ehe. Imekuwaje pale? Wewe nimekuacha maharage wewe. Wale nilikwambiaje? Si uangalie maharage. Kwa hiyo umekaa pale kwenye kiti mdete mpaka maharage yanaungua kweli? Eti anyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka. Nikikwambia nyanyuka unachangamka. Mbona umezuba sana ncho? Nyanyuka. Kimetokea nini? Alafu nikiongea unijibu. Ah, nimekwambiaje wewe? Si nikwambia uangalie maharage pale mdau ndani au? Kwa hiyo ukaamua kukaa pale, si ndio? Unanyamazia kimya. Unanyinyamazia kimya na kuuliza, wewe mbona mtoto jeuri sana? Kwa hiyo unisikie au kitu gani? Eh?
Anti nisamehe.
Unanijibu ovyo, si ndio eh? Kwa hiyo na mimi mjinga eh? Eti wewe nakuuliza na mimi mjinga? Wewe nimekuambia uangalie mboga ndani mpaka maharage yanaungua ili weje? Eti wewe. Mbona umezubaa sana huyu mtoto jamani, damu imelala, shida nini? Sio nilifanyaje litoto? Kama nilipiga mikofi. Shida ipo wapi? Tukulishe, utunguzie, unategemea nini?
Sasa kama anataka urudi kwa Baba Kamila, aendelee kama kuzuri.
Alafu kingine mama, Baba Kamila kumbe kamwambia kila kitu. Mimi hapa alinidanganya, lakini kamwambia kila kitu. Cha ajabu mwanao alivyokuwa na roho ngumu, kashindwa kujua, yani anashindwa kujua thamani yangu mimi, anaona Baba Kamila ndo ana thamani sana. Mimi niende kule nikakae na mbakaji kweli? Mimi alinidanganya jabaka, lakini Baba Kamila kamwambia ukweli, lakini bado anamtetea yeye. Sasa kwa nini?
Aha. Alafu anaona kero hapa kwa unavokaa hapa yeye hapa kwake. Ametia mchanga hapa, ametia simenti hapa. Hajanisaidia hata shilingi yake moja. Eh? Alafu anang'ang'ania uende kwa Baba Kamila, kwa Baba Kamila kufanya nini? Weka kuwa na amani. Tena bwaga roho yako. Bwaga roho yako kabisa. Wala usio na wasiwasi.
Baba anaona anamaliza ugali nitajua. Ndio akija mwanao umwambie tena, umwambie mimi sitoki, labda atoke yeye aende huko kwa Baba Kamila. Kama anamuona Baba Kamila ndo wasamani sana, amfuate aende akakae naye kule. Mimi siendi. Anishamwambia siendi.
Ugali unautafuta eh? Hebu mchukue mwanao. Mimi ngoja nimalizie vyombo huko. Malizie.
Sawa mama. Kwa Baba Kamila, kwa Baba Kamila.
Hadi jamani mimi nifanyaje basi? Sasa tabia zake mpaka mchana. Usiku tutakula nini? Usiku tutakula nini na mume wangu? We mtoto, wewe. Nakwambia unaangalia pembeni, si ndio? Unataka nifanye nini hadi uelewe kama mimi namaanisha? Eh? Mwenyewe mbona mitoto haipendeki jamani, mitoto yatima sijui mna matatizo gani jamani wewe?
Shida ipo wapi wewe mtoto? Eh? Nimekwambia angalia mboga, mpaka mboga imeungua. Ulikuwa unamaanisha nini? Unataka nikae na njaa? Alafu nikiongea huwa unanijibu, tumeelewana eh? Eh? Kwa mimi nikiongea unisikie dharau? Hayo masikio kwa nini hayo? Unisikie kwa nikiongea?
Lakini uniambia nisikujibu.
Nyamaza. Kwa nini unanijibu? Unataka nikufanyaje mtoto imagine utakuelewa? Mbona unanitia mauzi wewe mtoto, ni sio matatizo gani watoto yatima nyinyi mna matatizo wewe? Unataka nifanye nini imagine unaona mimi nikiongea tunaelewana vizuri. Shida ipo wapi? Wewe mbona mtoto unatafuta matatizo wewe, mtoto yatima wewe, una shida gani na mimi? Eh? Umeacha maharage yameungua. Wewe ndio maana mama yako alishindwa kukaa na wewe. Kwa tabia zako chafu, kwanza mwizi, mvivu kufanya kazi, muda wote kuambiwa kazi, nyodo nyodo. Shida ipo wapi? Eti. Eh? Mbona mnanitia mauzi mimi mtoto sijui nilifanyia nini mtoto mgani afu likikali imezubazuba tu. Una matatizo gani wewe? Mbona tena babako haja kukuchukua jamani? Eh, mtoto sijui sasa nilifanya nini? Unanikimbia? Njoo, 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 njoo. Unanikimbia mimi? Wewe njoo, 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 njoo. Ah, njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Nikikuta unakuja hapa. Unakazana, mbona umelegea hivyo? Eh? Sasa sijui nilifanyaje mimi mboga.
Nisamehe.
Ah, masikio yako yasikii jamani.
Wacha jembe langu hilo. Marahaba mama. Haya, kumekucha kuzurura, safari haziishi mshikaji wangu. Niambie mdogo wangu, haya acha kuzurura, unazurura wewe mpaka tunakosa mtu wa kumtuma hapa nyumbani.
Pale halafu nilikuwa napita pita huko nimekutana na ule nani wako. Sijui ndo nani, sijui ndo nani, sijui Baba Kamila.
Nani?
Yule.
Yamekuwa hayo tena eh?
Ananiambia oh, sijui na nini niitie kaniitie dada yako. Mimi nikamwambia kwa nyumbani hupajui.
Safi.
Sasa nasema hivi, mimi mambo yenu na mambo yake mimi hayanihusu, na hata kiumri silingani navyo.
Safi.
Sasa ninavyotaka neneliu inavyoenda, yule jamaa atakuwa kichaa.
Eh? Sasa yale maharage yaliyoungua utaenda kula wewe. Mimi nitakula kidai na mume wangu. Wewe unaona sisi wajinga eh? Tukulishe, utunguzie. Sasa yale yaliyoungua ndo chakula wewe. Pita kule. Basi ndio dali sana kutoka kuangalia mboga. Ukikaa kama unatunga sheria. Ah, poa.
Inapoendea ule jamaa wako, bwana wako sijui ataenda kuwa chizi.
Yaani kakufuata na wewe tena mdogo wangu, na wewe tena kakufuata. Sasa wewe unaelewa nini? Yaani wewe unaelewa nini sasa mpaka anakuja kukufuata wewe anakuambia mambo ambayo hayakuhusu?
Ndio kamuulize wewe bwana wako.
Ah. Kaongea na kakako, haijatosha kakufuata na wewe. Sasa wewe unaniambia nini mimi? Hivi hujamtia tamaa?
Ndio inapoendea ule siku nikikutana naye tena nitamtukana. Bonge la tusi hata amini.
Sio mtukane wewe, chuma bakola, mpige bakola. Unamuogopa yule, unamuogopa yule.
Wala naantisha basi na midevudevu yake.
Zile ndevu tu mshikaji wangu, mtie mikwala. Unamuogopaje? Na wakati jembe langu nakuaminia. Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine akikukuta njiani akwambia hizo habari zake, mtie bakola mdogo wangu. Wewe unakwama wapi wewe? Sema unazingua mshikaji wangu. Sana kila sana.
Nikusaidie.
Mjomba, samahani kwa hiki nitakachokwambia. Nimekuja leo tu, lakini naona kama nimekaa mwezi. Anti hanipendi, kila anavyonituma ananipiga, ananisukuma, ananitia masingi, ananifokea. Sio kama napenda, sipendi, ananitesa. Nimetoka kwa mamangu kwa sababu ya maisha haya haya. Kwa mamangu nipitie mateso, huku pia nipitie mateso. Nilijua huku nitakaa kwa faraja, lakini kumbe na huku pia hamnipendi.
Kwa hiyo wote kama nifanye nini au kusaidia katika hilo?
Nilikuwa naomba umwambie anti aache kunitesa. Na akitaka kunituma, anitume vizuri, mimi nitamuelewa. Sio mpaka anifokee anipige.
Hebu sikiza binti. Mimi katika hilo siwezi kuliingia. Na alinihusu. Huyo alikuleta hapo shangazi yako. Sawa. Yeye ndio mwenye mamlaka na wewe. Akupige, akuchinje, akufanye jambo lolote, ni yeye, sio mimi.
Inavyoenda hivi ataenda kuweka mabango huko. Oh, nimeachana na mke wangu.
Hatari. Ehe. Akabadike tu akiona Tanzania itosha akabadika hadi Ulaya. Yaani mpaka nimechoka. Basi mtaani huko watoto watuongelea.
Siku inapoendea huku nitamtukana.
Sasa ukimtukana mdogo wangu kuna kumkosea heshima, mtie mawe.
Nimkosea heshima nini?
Babako amekuleta hapa. Sawa. Na shangazi yako amekupokea. Yeye ni mwenye mamlaka pekee juu yako wewe. Akufanya jambo lolote ni ukoo wake. Lakini mimi sihusiki katika mambo yenu. Kwa hiyo mwanzo na mwisho kuja kunishiriki mambo yenu ujinga huo sitaki tena. Sasa ole wako siku. Toe vigoro vyako uje kwangu mimi, uje kwa upumbavu wako. Vigoro vyako hivyo ndakukata kabisa miguu yenyewe mjinga wewe.
Yale mapenzi ulotupa mama, Leo hatuyapati, tunalia sana. Yale